Yaani wewe hauonekani mpaka kwenye matukio kama yale. Alafu kwa nini usomi nyakati? Wewe unajua mtu muda ule anafanya nini? Ah, yote sawa. Pale umeenda kwenye mlango, ungekamatwa, ungesema nini?
Kaifa, naomba unisamehe. Unajua kabisa haiwezi kupita siku bila ya mimi kupiga poo.
Anatufaa.
Umeweza pita. Umepita.
Asante.
Pale uliponikuta kwenye mlango, nilikuwa nakwenda kutafuta mtelezo ili nikapiga poo. Kwa hiyo naomba unisamehe. Mimi haiwezi kupita siku bila kupiga. Na hata nikiangalia wazungu, mnyama ashtuki kabisa. Nilikuwa naomba unisamehe. Si unajua wabongo wamefungia na wazungu, hata nikiangalia mtu mzima ashtuki.
Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe.
Kwa hiyo wewe unashindwa kutumia akili, si ndio? Wewe mambo hayo kila siku. Kwa hiyo unashindwa kunielewa? Au unataka tugombane sasa?
Kifo, nimeweza kusikia kila kitu chenye ambacho ulikuwa unaongea na K7. Kama venye ambavyo unanijua. Kwa maana yeye amesema kitu pekee ambacho anakihitaji ni yeye kwenda kupiga pool.
Unaenda wapi sasa? Mimi sijakufuata wewe hapa kwa mambo mengineyo. Mimi nimekuja hapa kama ni kiongozi wako. Hayo yaliyopita tuachane nayo. Najua kuna ugeni umeingia. Na ugeni huu ulioingia, naelewa huenda ikawa ni my trainee. Kwa hiyo wewe kama ni kungwi wa hii himaya yetu, nimeamua kuja kukwambia vitu vitatu. Unatakiwa uzingatie hizi tatu, hususan kwa yule ambao utakayemtrainee wewe.
Na kama venye inajulikana, ili mtu aweze kupiga pool, basi inatakiwa aweze kupata mdiso. Ninavyomuona, he's still a young boy. Ninaweza kumhandle. So unaweza kwenda ukaendelea na majukumu mengine. Nahitaji kuweza kuona venye huwa ana perform.
Sawa. Mimi nafikiri sasa hivi utapata kitu ambacho unakihitaji.
Sikia K4, naomba usiniache na huyo mwanamke. Huyu mwanamke sio mtu mzuri kabisa.
Wewe unataka
Kitu ambacho ninakifanya kwa leo, siwezi kukupiga wala kukuumiza. Ninaweza kukupatia chenye unahitaji.
Ya kwanza unatakiwa kuizingatia. Unatakiwa kuzingatia chuchu zake. Je, Chuchu zake zitakuwa zimesimama au zitakuwa zimelala? Kama zitakuwa zimesimama, ambazo zinaweza zikamshawishi mwanaume endapo pale atakapomkumbatia na zitamchoma choma, basi jua kwamba huyu anatufaa. Lakini kama zitakuwa zimelala, basi huenda akawa asitufae, kwa sababu itakuwa inaonekana kwamba ameshanyonyesha sana. Ya pili, unatakiwa kuzingatia makalio yake. Je, makalio yake ni malaini? Kama itakuwa makalio yake malaini, basi huyu atakuwa anatufaa tena sana, kwa sababu atakuwa anaonekana kwamba anatoa sana nyuma, na maanisha kwamba anazungurusha ringi yake kule kwa babu. Basi huyu atatuingizia faida kubwa sana katika hii kampuni yetu.
Okay. Acha tuweze kuianza kazi, lakini ningeomba uweze kunipatia ushirikiano tuweze kutoa silaha. Relax, tuweze kuianza kazi. Na nikwambie tu kitu kimoja, kama utaweza kuperform vizuri ukiwa jukwani peke yako, basi uhakika unaweza kupata show. Hichi ni kitu kizuri sana, kitakufanya ujisikie fresh.
Na ya tatu, hii ndio kila kitu kwa mwanamke. Unatakiwa kuzingatia usafi wake. Je, hana mavuzi ya kwapa? Na unatakiwa kumkagua kisimi chake, pia kitakuwa hakina mavuzi. Na kama itakuwa kisimi chake kina mavuzi, basi huenda asitufae, kwa sababu atakuwa ni mchafu na atatukosesha masoko, kwa sababu huenda akawa anatoa harufu. Na wanasema kwamba tabia ni ngozi. Huenda ukamfundisha lakini akawa anarudia. Kwa hiyo atawapa shida kwa wale ambao wanaopenda kuramba, wale wazee wa mnyonyo, atawapa shida sana. Kwa hiyo unapaswa kuzingatia hivyo vitu ambavyo nimekwambia. Mimi nadhani utakuwa umenielewa.
Ni nini mbaya? Wow.
Rida K3, bila shaka nimekuelewa kila kitu ulichokisema na nitafanya kama ulivyoniagiza, ila na swali moja kwako.
Swali gani hilo?
Siku zote hapa kwenye kampuni waga tukiwafundisha wanafunzi, baada ya hapo tunawapatia mtihani, na mtihani huu ni kama jaribio fupi tu. Kwa hiyo nahitaji kujua katika jaribio hili ni mwanaume gani atakayepewa hiyo nafasi.
Just relax. Tuweze kuona venye mnyama atashtuka, kwa maana umeweza kusema kwamba wazungu hawaleti midiso, lakini look at me, mwenye yako mbele yako ni beautiful man, ni beautiful woman from Africa.
Kama katiba ya kampuni jinsi ilivyo, hatuwezi tukaikiuka na wala hatuwezi kuvunja sheria ya kampuni. Tutafuata sheria za kampuni na katiba ya kampuni, ila kwenye akili yangu namuwaza mtu mmoja tu, na kwenye macho yangu pia namuona mtu mmoja tu. Kwa hiyo wewe nenda kamtrainie huyo mtu, alafu majibu utakayoyapata naomba nirejeshee, alafu mimi ndo nitakwambia ni nani ambaye anastahiki kwenda kucheza naye game.
Sawa, nimekuelewa.
Unaweza kuendelea na majukumu.
K1, mbona swali yako kawaida hata kidogo, sivyo nilivyokuzoea. Je, unaweza ukaniambia nini tatizo?
Yaani mimi nimechoka. Nimechoka haya ambayo mimi ninayafanya kila siku. Yaani ni mtu ambaye kila siku mimi ni mtu ambaye naua, ni mtu ambaye nazalilisha watu. Haya mambo mimi siyataki hata mara moja kwa sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo lengo lako ni nini yani?
Natamani hata sasa hivi niache. Mimi nahitaji nitoke kabisa katika hichi chama.
Yaani hiyo kauli ndugu yangu hiyo mwanzo na mwisho kuizungumza. Yaani naomba nikwambie kitu kimoja. Yaani imekuwa vizuri sana nimekukuta hapa. Kwa sababu hivi ninavyokuambia hawa watu sio watu wazuri hata kidogo. Na endapo watakusikiza kwa hizo kauli unaongea, ndugu yangu, watakupoteza muda wote vile. Sasa usije ukazungumza tena hiyo kauli. Acha kabisa.
You are welcome. Kama venye umeweza kuiona nyumba yetu, na niweze kusema kwamba hii sio nyumba peke yake, bali ukiwa hapa basi kama ukijua kwamba upo katika eneo la kazi. Kwanza kabisa niweze kukwambia kuanzia saa hii hautaweza tena kuitwa jina lako. Kodi yako itakuwa ni M4. M4. Mimi inaitwa M2. Kuna M1 na M3. Wanaume wanaweza kutumia kodi ya K. So kuna K1 na kuendelea. Ila tusizungumzie sana hayo kwa maana kutakuwa na utambulisho rasmi wa kuweza kuwagundua wageni na wenyeji na kila mtu aweze kujitambulisha. Tuanze moja kwa moja kwenye majukumu ya kazi. Najua niliweza kukuambia vitu vingi sana before tujafika hapa, lakini ninaweza kukumbusha machache. Kwanza kabisa ni userious wako ikiwa katika eneo la kazi. Ya kupasa uwe serious, uwe perfect, uwe sharp on your mind na uwe mtu wa kufanya maamuzi mazuri.